Dada mwenye miwani. Aya, bismillah.
Simba kakutana na Tembo.
Sasa hapa nipokaa sijakaa
Panda katika hilo jiwe, panda katika hilo jiwe.
comfortable. Hapo vipi?
Hapo fresh.
Usema pili.
Sasa shida mimi nikirudi nyuma na nyinyi mnarudi nyuma. Kwa hiyo mnafanya nafasi na kuwa ndogo.
Haya, bismillah twende.
Au hazina zoom kamera zenu. Hapa wangekaa tu watu wa mic. Tuanze Isaya Dede.
Simba kakutana na Tembo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mchezo mzuri sana na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli 4, si haba. Sisi kama Simba tumefurahi na ni ushindi ambao unatutosha sana. Ukitazama kwenye fikra za kawaida unaweza kudhani ya kwamba Tembo ni katimu kadogo sana kwa sababu ya udogo wake kwenye mashindano, lakini ukitazama kwa fikra ya kimpira unaweza kuona Tembo alikuwa ni mpinzani haswa ndani ya Simba Sports Club. Ukiona timu inacheza bila papara, wanacheza bila munkar, unaona namna ambavyo wanachukua mali kwenye box lao wanaondoka, unapata picha ya kwamba hii timu imeandaliwa vizuri. Lakini yote kwa yote, Simba tumekuwa bora dhidi yao na tumeweza kuwaadhibu na kuwaangamiza kwa ushindi wa magoli 4-0. Kwanza ni ushindi mzuri, goli 4-0, lakini tumeweza kuwazuia Tembo wasiweze kutufunga hata bao moja. Ni jambo la kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza nyota wetu. Unaweza ukasema unafurahia kuwafunga Tembo. Yes, lazima tufurahi kwa sababu kama wao wangetufunga Tembo dunia nzima ingeshtuka. Kwa hiyo kuwafunga Tembo sisi lazima tufurahi kweli kweli, kazi yetu imekwenda kwa 100%. Lakini sababu nyingine ambayo inatufanya tufurahi ni kwa sababu wachezaji wetu wapya wote wamepata nafasi hii leo. Tumemuona Fredi Michael Funga Funga, mashine ya kufunga, amepata dakika zake kadhaa na ameweza kucheza na ametengeneza bao. Moja kati ya mabao 4 ambayo amefungwa hii leo, moja wapo assist ametoa mashine ya magoli Fredi Michael Funga Funga. Na hiyo ndiyo kazi ya mshambuliaji, afunge straight ama atengeneze nafasi ya bao. Amefanya kazi mojawapo ya kutengeneza nafasi ya bao. Wana Simba tumeridhika, tumefurahi kweli kweli. Lakini tumemuona vile vile Pa Omar Jobe magoli mengi, ameingia kipindi cha pili, amefanya kazi yake ipasavyo na amefunga moja kati ya magoli bora kweli kweli katika siku ya leo. Amefanya kazi yake kwa utukufu wa hali ya juu sana, wana Simba tumefurahi. Na tumemuona vile vile kijana wetu Edwin Balua ameanza kwenye kikosi cha kwanza na amefanya kazi yake ipasavyo. Mchezaji wa mpira ama mshambuliaji wa mpira anatambulishwa kwa kupewa mechi uwanjani. Mchezaji wa mpira hatambulishwi kwenye giza kama wanavusha mke wa mtu. Kwa hiyo Simba Sports Club tumewatambulisha wachezaji wetu kwenye mpira na kila mmoja ameiona kazi. Hivi sasa mwana Simba akikaa akianza kumzungumzia Fredi Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience aliyomuona nayo, na mwana Simba atakuwa na uhuru mpana wa kusema ya kwamba Fredi Michael nani tena huyo mashine ya kuongea una ni frequency. Mwana Simba anapokaa kumzungumzia Fredi Michael Funga Funga atakuwa anamzungumzia kwa experience kwamba nimemuona Fredi Michael anatakiwa aongeze kitu fulani, apunguze kitu fulani ili awe bora zaidi. Yaani anazungumza kwa kitu ambacho amekiona na anakifahamu. Mwana Simba anapomzungumzia hii leo magoli mengi Pa Omar Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona, sio kitu ambacho anahadithiwa tu na maandishi makala nyingi mzuri. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ipasavyo, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamsubiri mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama ilikuwa ni mipango tu ya mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wanasumbuliwa na mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa ambukizi, ni vema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanasumbuliwa na macho kwa maana red eyes, wakaamua mwalimu